Hata zile purukushani za askari kuja na bunduki, kuja na vifaa ambavyo vitakuzuru itakuwa ni tabu. Uzuri sheria inasema tii sheria bila shuruti. Kwa ukielewa elimu ya binadamu itakurahisishia wewe kujenga tamaduni au kujenga asili yetu sisi katika maisha tunayoishi kila siku. Tunafahamu tunafanya shughuli mbalimbali, kuna wengine ni wakulima, wengine wafanya biashara. Sasa mkiwa na utaratibu kwamba sisi wafanya biashara tukutane, tunajenga kitu ambacho kitaweza kutusaidia. Kitu gani? Ndio tunakaa tuna discuss, tunaanza kujifunza hamu elimu ya binadamu, kwamba tutajifunza sisi takiwa tuishi katika miko hii hapa, kwamba ukikeuka hapa utakutana na adhabu. Huo ndio binadamu, na hapo sasa inatusaidia sisi tuweze kufanya shughuli nyingi zaidi ziweze kutuweka pamoja na tuweze kupata jamii iliyo bora. Tunafahamu kwenye jamii yetu tuna makundi mbalimbali, tuna watoto, tuna vijana, tuna wazee. Sasa kila elimu itakuwa inalenga kulingana nini na kundi. Watoto watakuwa na kundi lao, kwa sababu sisi ndio waongozaji. Watoto inabidi sisi watu vijana na watu na wazee ndio tuwafundishe. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kupata ile jamii ambayo tunaitaka na tuweze kuwa kuna usalama wa kijamii, inabidi tuanzie chini. Tukianzia chini, maadili tukianzia kuanzia chini, ili vizazi vinakuwa na vikiwa vinakuwa vitakuwa vina sehemu mbalimbali, tukiwa tunaelimishana ili tuhakikishe tunajenga sehemu ambayo au jamii ambayo ni bora kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Pia tukiachana na binadamu, kwa sababu sisi tunafanya shughuli zetu kwenye jamii, tunahitaji kuishi. Kwa hiyo tukijifunza elimu ya binadamu tutafanya mambo mengi zaidi, ikiwepo na kutengeneza ajira endelevu. Tunafahamu tunatofautiana madaraja katika jamii zetu lazima yawepo. Kwa hiyo tunaposoma elimu ya binadamu ndio tunafahamu matatizo mbalimbali yako kwenye jamii, inatakiwa tuyatafute nini suluhisho. Tunafahamu sasa hivi ajira imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kumbe tukisoma elimu ya binadamu itatuwezesha sisi hata pia kutengeneza ajira endelevu. Wengi wanadhani ajira ni mpaka uingie katika mifumo rasmi. Kuna vitu vingi tunaweza kufanya sisi kama jamii kwa kutengeneza shamba darasa na vitu vingi zaidi ambavyo vitatufanya sisi tuwe wazalishaji zaidi, ili jamii yetu hata kama tumepata upungufu wa kitu inakuwa ni rahisi. Huo ndio binadamu au elimu ya chakula. Kila mtu anahitaji chakula na chakula kina utaratibu wake. Chakula ni dawa, ndio maana tunaishi. Kwa hiyo elimu ya Amoni pia inalenga kutufundisha sisi tukiwa na nguvu kazi imara, hakuna kinachoshindikana. Atakayeleta shida kwenye jamii lazima atadhibitiwa kwa sababu wote ni imara. Kwa hiyo elimu ya Amoni pia itatufunza sisi namna gani ya bora au namna gani bora kwenda kutumia chakula chetu ili kiwe dawa, kisiwe sumu. Sababu unajua chakula kutumia sana kinakuwa ni sumu. Kwa tutafundishana pia namna bora ya kutumia chakula kiwe dawa. Tunaendaje kutumia? Nadhani kama nilivyosema mimi mwenyeji kwa kipindi ambacho nitakuwepo tutakuwa tunafundishana. Lengo la mwisho ni mazingira. Tunafahamu utengenezaji wa mvua, ili mvua iweze kutokea na vitu inatakiwa tutunze mazingira. Tunayatunzaje? Hapo tutafundishana aina bora ya kutunza mazingira. Na baada ya kiwepo Mizengo Pinda anaweza kuzungumza panda mti, kata mti. Huo ndio utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tutakuja tufundishane njia bora namna gani tunaenda kutunza mazingira ili yaweze kukaa katika hali nzuri. Ili tukiwa na yote haya, hata hii kazi ya jeshi la polisi itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu wote tutakuwa imara, mazingira tunaishi, hewa tunavuta itakuwa ni imara. Kwa huku sijafanikiwa kufanya lolote, nadhani nilikuwa kanda ya kati Singida na Dodoma. Kwa nadhani kwa vile mimi ni mwenyeji tayari, nimekuja na wenyeji wangu hapa, sema amekosekana Afande Wilbard Malele, tutashirikiana. Mimi hayo machache, nawashukuru.